Wakati moto ukiendelea na jitihada za kuuzima zikiendelea, ilibainika kwamba watu watatu waliokuwa wamelala kwenye chumba kingine walikuwa wamepoteza maisha baada ya kuungua kwa moto. Watu hao majina yao, wa kwanza anaitwa Eva Stephano Yona ambaye ndio mmiliki wa mwenye ile nyumba, ana umri wa miaka 32, mkazi wa Lwanima. Mwingine ni Samuel Simon, miaka 3. Huyu ni mtoto wa huyo Eva Stephano, mkazi wa Lwanima pia. Watatu ni Abel Richard, huyu ana umri wa miezi 5, mkazi pia wa Lwanima, na huyu ni mtoto wa huyu mama ambaye anaitwa Eva Stephano. Ina maana huyu mama ambaye alipoteza maisha na watoto wawili kama nilivyotaja, wote ni watoto wake wa kuzaa. Kwa hiyo ikaonekana kwamba wale watoto walikuwa wamefia kwenye chumba cha mamao pamoja na mamao pia alikuwa ameteketea, ameungua kwa moto na kupoteza maisha. Katika tukio hilo, jeshi la polisi tumeweza kufanya uchunguzi pale pale kwa kukagua eneo la tukio, na katika ukaguzi huo wa eneo la tukio pembeni mwa hiyo nyumba ambayo ilikuwa imeungua kwa moto, tulifanikiwa kupata chupa mbili za plastic ambazo zilikuwa na mafuta yamebaki kiasi, mafuta aina ya petroli. Na katika uchunguzi zaidi wa tukio hilo kwa kuwahoji watu mbalimbali waliokuwepo, tuliweza kubaini kwamba kabla ya tukio hilo kulikuwa na migogoro ya mahusiano ya kimapenzi kati ya marehemu Eva Stephano na wara yake ambaye kwa sasa jina lake tunalihifadhi kwa sababu za kiupelelezi. Mgogoro huo ulihusu mtoto aitwaye Abel Richard ambaye sasa ni marehemu, yule mtoto ambaye nilimtaja kule kwamba ana umri wa miezi 5. Mwanamume alikuwa akidai kwamba yule mtoto ni wa kwake, huku mwanamke Eva Stephano akidai kuwa mtoto huyo si wa huyo mwanamume, bali alikuwa amemzaa na mwanamume mwingine ambaye hata hivyo hakuwa akimtaja kwa huyo awara yake. Sasa jambo hilo lilizua uhasama mkubwa na kupelekea kuwa na migogoro ya mara kwa mara. Katika tukio hilo, mali zote zilizokuwa ndani zimeteketea kwa moto, na nyumba hiyo yenye vyumba vitatu imeharibika baada ya kuungua kwa huo moto. Miili ya marehemu ilikuwa imehifadhiwa katika hospitali ya Bugando, na tangu asubuhi uchunguzi wa madaktari kwa pia wakishirikiana na ndugu wa marehemu hao ulikuwa ukiendelea katika hiyo hospitali. Uchunguzi kuhusiana na tukio hilo unaendelea na watu wote ambao walihusika katika tukio hilo wanatafutwa ili waweze kuwajibika kwa mujibu wa sheria kwa kutenda kosa hilo